Amen. Ni ibada ya vijana, ni mafundisho ya vijana. Kwa hiyo niwakaribishe, namuona hapa mtumishi wa Mungu. Japo wengine siwapati majina, lakini naona kuna watu hapa tayari wamekwisha kufika na watakao kuja watatukuta tunaendelea. Kwa hiyo niwakaribisheni, mjisikie huru ya kwamba tuko nyumbani mwa Bwana. Amen. Sasa jana tuliokuwa pamoja jana tulikuwa na somo ambalo linasema ujana na utakatifu, na ndilo somo ambalo tutakalotembea nalo, ujana na utakatifu. Na kwa kuamini ya kwamba ujana, ya kwamba utakatifu inawezekana kwa vijana, ya kwamba tukiwa vijana inawezekana kuishi maisha ya utakatifu, japo ni jambo ambalo kidogo linaonekana kana kwamba ni kitendawili, ya kwamba kuna watu wengine wanauliza kwamba hivi inawezekana kweli ukiwa kijana ukaishi maisha ya utakatifu kabisa, yani ukamwishia Yesu peke yake, inawezekana kweli? Lakini ni jambo ambalo linawezekana kabisa, ya kwamba ukawa kijana na ukaishi maisha ya utakatifu, kwa sababu pasipo utakatifu haiwezekani kumpendeza Mungu, na pasipo utakatifu hatiwezekani mtu kumuona Mungu, kwa sababu imeandikwa mtakuwa watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Na niwaambie ukweli ya kwamba muda pekee wa kumtumikia Mungu ni wakati wa ujana, na ndio maana tumesoma jana hapa katika kitabu cha Mhubiri 12 12 na ule mstari wa kwanza nasema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla siku mbaya hazija kujilia, utakaposema sina furaha nayo. Kwa hiyo kuna wakati ambao unaweza ukaja mtu ukawa analalamika, mtu akawa analia ya kwamba ingekuwa kipindi kile, kipindi kile, kipindi kile, kipindi kile. Naam, kipindi kile. Na wengine mpaka sasa hivi ukimkuta ni mzee sasa amekwisha kuzeeka, anasema ningekuwa kijana ningeweza kufanya hili na hili, hili na lile. Lakini pia kuna andiko linazungumza, silikumbuki vizuri, lakini linaonyesha kwamba kuna wakati ambapo mtu atakuwa ni mzee sasa, atatamani kufanya hivi, kwenda mahali fulani, lakini mtu mwingine atamchukua mtu huyo asikotaka. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo tupo hapa kama vijana, na kama tulivyoanza jana ya kwamba tunatamani ujana wetu uwe ni ujana ambao Kristo ataufurahia, Mungu ataufurahia, Mungu ajivunie sisi. Basi leo tutakuwa katika kipengele B, ambapo jana tulikuwa katika kipengele A ambapo tuliangalia utangulizi. Tulitazama vitu mbalimbali, tukasoma kitabu cha Mhubiri, lakini pia tuliangalia kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9 ambayo ilikuwa inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Alafu andiko likajibu ya kwamba ni katika kutii neno lako Mungu. Manake katika kutii neno la Kristo ndiyo njia pekee ya kijana kusafisha njia yake. Lakini pia tulisoma kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza na ile sura ya pili 13 inasema kwamba nawaandikieni vijana kwa sababu mnazo nguvu, mmekwisha kumshinda shetani. Kwa hiyo tulitazama mambo kadha wa kadha, lakini moja mahali ambapo tulistiki zaidi, tuliketi na tukatafakari kwa undani zaidi ni kutoka katika kitabu cha Warumi na ile sura ya 7 na ule mstari wa 19 ambapo inaonyesha kwamba Mtume Paulo akawa anatafakari, akawa anafikiria kwamba kutaka anataka, lakini kutenda lililo jema hapati. Naomba tuanzie hapo, alafu kisha nitakuonyesha kile ambacho katika siku ya leo tutakachotembea nacho. Kitabu cha Warumi na ile sura ya 7 na mstari wa 19, Biblia inasema, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Naam, Mtume Paulo anajaribu kufikiria kwa undani zaidi ya kwamba ikiwa kutaka ninataka, lakini kutenda lile nilitakalo sipati, bali natenda lile nisilolipenda, basi si mimi bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa hiyo kumbe kuna wakati ambapo sisi kama vijana, kuna wakati tunatamani kufanya hili na lile. Jana nilikutolea mfano nikasema ya kwamba nikamsikia mtu mmoja anasema ya kwamba unajisikiaje, unaonaje furaha ikiwa kama unahubiri halafu unaona pepo zinalipuka kule. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo binafsi nikasema binafsi mwenyewe natamani kuona Mungu ananitumia, lakini ni kweli tunaweza tukatamani kutumiwa na Mungu, Lakini viko viwango ambavyo kama hatutavifikia kama vijana, basi tusitegemee kutumiwa na Mungu hata siku moja. Nikwambie ukweli kwamba ni wakati ambao Mungu analitafuta kanisa, analitafuta kanisa kulirejesha katika utakatifu, katika utakatifu. Na mtu wa kwanza ambao Mungu anamwangalia ni kijana. Sasa hapa nimeandika ya kwamba Mungu anamwangalia kijana apate kumtumia. Yaani Mungu anamtegemea kijana apate kumtumia. Lakini upande wa pili pia shetani anamtafuta kijana, anamtegemea kijana katika kuleta uharibifu, katika kuichafua dunia. Hii ni principle ambayo haipingiki. Na tukiangalia pia tangu zamani Mungu alipowaita watumishi wake aliwaita wangali wakiwa kijana, wakiwa vijana. Manake ujanani ni wakati ambao unatemiwa kama wakati ambapo mtu anakuwa anazo nguvu. Na ya kwamba mtu anakuwa na nguvu, ana uwezo wa kufanya, kwa mfano kama sasa hivi una uwezo wa kufanya biashara, una uwezo wa kujishughulisha hiki na kile, maanake unazo nguvu. Ndio maana Mtume Paulo anasema kwamba nawaandikieni vijana kwa sababu mnazo nguvu, umekwisha pia kumshinda shetani. Kwa hiyo wakati wa ujana ni wakati ambao mtu anakuwa na nguvu. Ukiferi wakati wa ujana, ukiferi kuweka mipango zako, aidha hata kama ni za kimwili au kama ni za kiroho, ukiferi hapa wakati wa ujana, usitegemee kwamba kuna wakati mwingine utakuja uperform. Hapana, isipokuwa mambo yote, vision, yani maono yote huanza wakati wa ujanani, maadamu tu unapokuwa umepata akili. Ndio maana nikwambie ukweli ya kwamba kama utafeli wakati huu wa ujana kuarrange vitu vyako, ya kwamba katika umri huu, kwa mfano tuashumu labda una miaka 20 au miaka 25, ya huo ndio wakati ambao unapaswa hasa kuweka maono yako. Sijajua kuna wengine hapa, najua wengine pengine umeshavuka, lakini wengine pengine wengine bado ndio mnakaribia hapo. Kwa hiyo yote katika hayo, wote ni wakati wa ujana. Kwa hiyo mambo yote yanapangwa wakati huu, yawe ni mambo ya kiroho, yawe ni mambo ya kimwili, yote yanapangwa katika wakati huu. Iwe ni misimamo ya kutembea nayo katika maisha ya wokovu, inapangwa wakati ukiwa kijana. Ukiferi wakati huu, usitegemea kwamba utakuja sasa kuimarisha wakati wa uzeeni kule. Hapana, siku zote wakati wa uzeeni kule, si miaka 50, miaka 60, miaka 70 kule, ni miaka tu ya kurelax, miaka ya kupumzika. Utatazama utaona hata serikali yenyewe inakutumikisha huku, utashangaa kuja kufika miaka 60 kule ndo inakustaafisha. Unastaafu na miaka 60, alafu wanakupa na mafao. Kwa nini mafao? Ya kwamba sasa umefanya kazi, sasa unastahili kupumzika, wanakupa na pesa nyingi, sasa unabaki kura tu, unabaki kura tu. Sasa iko hivi, ni kweli tunaweza tukatamani kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu sana. Kwa mfano alivyokuwa amefikia mtumishi wa Mungu Moses Kulola, ni moja ya watu ambao naweza kumtolea mfano ya kwamba alikuwa anafika mahali anahubiri, anahubiri ameketi, akisema tu yo, unaona mambo yanaanza kutokea kule, viwete wanaanza kutembea, vipofu wanaanza viwete, vipofu wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanaanza kusikia, waliokuwa matasa wanafunguliwa, wagonjwa nini. Mambo hayo yameandaliwa. Wanasema kwamba ukiona vyaelea jua vimeundwa. Narudia, Waswahili wanasema ukiona vyaelea jua vimeundwa. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba vinatoka from nowhere tu. From nowhere tu vinakuja tu, ile nguvu inakuja. Hapana, ile nguvu inaandaliwa mtu akiwa kijana. Ukishindwa kuiandaa hiyo nguvu, ukikosa mtu sahihi wa kukusaidia kukuboost wewe ili kwenda kuyafikia yale maono, ni kweli Mungu anaweza kawa anasema na wewe kabisa. Ninaamini hili jambo ya kwamba Mungu unapokuwa umekaa, unapokuwa katika hali ya utulivu, ni kweli Mungu anazungumza na wewe mambo kadha wa kadha. Unaona kabisa, kama ni mwimbaji unaona unaimba na watu fulani. Siku moja nikaona Mungu akawa ananifunulia jambo fulani, nikawa najiona nipo katika mazingira fulani. Ya, ninaona. Kwa hiyo najua na wewe hapo ulipo kuna namna ambavyo Mungu huwa anakusemesha unapokuwa katika utulivu. Mungu anaanza kukupa vision. Kama ni mhubiri, Mungu anaanza kuonyesha unahubiri, unaanza kujiona, yaani unasafirishwa katika ulimwengu wa roho, unaanza kuona unahubiri watu wengi, unahubiri mkusanyiko wa watu wengi. Kama ni mwimbaji, unaimba kwenye matamasha ya watu wengi, unafanya huduma katika namna hiyo. Kwa hiyo na kitu cha muhimu, kama hakuna maono, basi usitegemee kwamba utavuka vile viwango unavyoona. Biblia inasema hivi, aonavyo nafsini mwake, mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo hata uwezo wa kufanikiwa hata huko tu kwenye maisha ya kimwili, maisha ya mwilini, kama kichwani mwako hakuna gari, usitegemee utakuja kununua gari. Yaani kama kichwani mwako hauna indicator zote za gari kwenye kichwa chako, basi ni vigumu kuja kulipokea gari. Utapokeaje kitu ambacho hakimo akilini mwako? Hapana. Na ndio maana hata Mungu akitaka kutendea jambo, akitaka kutendea muujiza wote, au akitaka kusema na kwanza lazima akuweke katika maandalizi, akuandalie. Mungu akitaka kuleta unabii kwako, akitaka kutolea unabii kwako, lazima kwanza akuandae wewe ili upate kupokea kile kitu. Hakitoki tu from nowhere tu kwamba kije. Hapana. Lazima kama ni mtumishi wa Mungu, lazima hapo ulipo kuanzia tangu zamani kule. Kuna watu walikuwa wanasema mtumishi wa Mungu, wewe ni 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 pastor, wewe ni mchungaji, kwa kutoka zamani. Sio kama vile vitu vinatoka tu from nowhere. Vile vitu vina reflect kile kitu ambacho kiko ndani yako. Sasa na wewe lazima uone hicho kitu ndani yako, lazima uanze kuviona. Kama havionekani ndani yako vitu hivi, usitegemee kwamba utakuja kuvuka viwango vile ambavyo unaviona ndani mwako. Hapana, aonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Kwa hiyo hata dhambi tunazishinda kwanza kuanzia rohoni. Sio, unanielewa mtumishi wa Bwana? Dhambi tunazishinda kwanza tukianzia rohoni. Kama utakosa nguvu ya kuishinda rohoni dhambi, uwe na uhakika mwilini huku huwezi ukaishinda. Yaani kama ni uzinzi tunaushinda kwanza kutoka ndani ya moyo. Yaani unauchukia uzinzi kuanzia moyoni. Utakapokuja huku nje, kwa hiyo utakapoushinda huku nje, utakapoushinda kwanza ndani, huku nje hata kama madada wangekuwa wanatembea nusu uchi, wangekuwa wanatembea uchi uchi, hawatakusumbua kwa sababu msingi unaanzia ndani. Wote wanaohangaishwa na sui na uzinzi, wanahangaishwa na dhambi, wanahangaishwa na tamaa, kwanza yani shida ipo ndani, ipo ndani. Maana shetani amewaweza kwanza huko ndani, alafu huku nje inakuwa tu ni matokeo tu. Kwa hiyo kwanza anguko la mtu linaanzia kwanza ndani. Ukiona mtu kaanguka kwenye uzinzi huku nje, kakamatwa sijui kazini huko, sijui kakamatwa ugoni, sijui shida haijaanzia huku nje, isipokuwa shida imeanzia ndani. Kwa hiyo shetani huanza kwanza kukushambulia ndani, alafu ndiyo yale matokeo yanakuja kudhihirika huku nje. Ndio maana hata ibada zetu sisi zinatakiwa zianzie kwanza ndani. Yaani ibada inaanzia ndani, alafu then inakuja kudhihirika huku nje. Naomba nisisitize hapa na nasikia kuna kitu hapa ya kwamba mtu aonavyo nafsini mwake. Ngoja kama kuna mtu anaweza kalipata hilo andiko, naweza ukaliweka hapo ili tukaenda vizuri. Ya kwamba mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nafsini mwake, kama naweza kuliona hapo, ndivyo alivyo. Ya kitabu cha Mithali sura ya 23 na ule mstari wa 27. Kitabu cha Mithali sura ya 23 na ule mstari wa 7. Ngoja niiweke hapo ili tupate kuisoma kwa pamoja. Biblia inasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nao. Mstari ni mmoja tu huo, na tunaona kabisa kwamba tunapokuwa tunasoma Biblia unaona hapo kuna nukta. Maana yake kuna nukta, maana yake hilo neno linajitosheleza lenyewe kabla ya haya mambo mengine hayajaendelea. Kwa hiyo mtu aonavyo nafsini mwake. Kwa hiyo kama unajiona wewe kumtumikia Mungu unaanza kujiona kwanza kukiwa ndani. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Kwa lazima kwanza ujione wewe kama kijana, ujione kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi kuhubiri lazima nitahubiri, mimi kuimba nitaimba, hata kama hawanioni, hata kama hawanipi nafasi, hata kama hawafanyi. Unakuta watu wameketi makanisani, nimeketi makanisani vijana, tunagombania mbona mimi hawanichagui kuhubiri kwenye vijana, wakati kuna watu huko nje wanahitaji neno, wanahitaji neno. Kwa hiyo kama unasikia msukumo ndani wa kuhubiri, lazima utengeneze mazingira, lazima uandae vifaa vya kazi. Kama unajiona ni mhubiri, unaanza kuweka maandalizi wakati ukiwa kijana, mapema. Si unajiona wewe ni mhubiri, unaanza kuweka vitu mapema. Unajiona wewe ni mwimbaji, unaanza kuweka vitu mapema. Unajiona wewe ni mtume, unawiwa tu kupeleka injili mahali, kupeleka injili mahali, umekaa kitume kitume. Lazima uanze kuweka maandalizi mapema, na maandalizi hayo lazima yakae katika roho na katika mwili pia, kwa sababu utahitajia kupeleka injili Iringa. Unaendaje kama kijana? Lazima kuwe na namna fulani ambavyo itakavyoweza kusapoti wewe hata upate kufika mahali ambapo Mungu anataka upate kufika. Ni kweli unaweza ukatamani kufanya jambo fulani la kimungu, lakini unafikaje sasa kule? Unaweza ukawa na maono, lakini unafikaje kama usipoweka vitendea kazi huku mapema? Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Na kwa hiyo naomba tuendelee sasa. Kwa hiyo tupo katika eneo moja ambalo nasema kwamba part B katika somo linasema kijana na utakatifu. Tutajikita zaidi katika utakatifu. Sasa tutakuwa katika kipengele kinachosema kwamba kuwa kielelezo. Kijana lazima tuwe vielelezo. Kutoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza na ile sura ya 4 na ule mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 12, kuwa kielelezo. Biblia inasema hivi. Mstari wa 12 Biblia inasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Naam. Mtumishi hapa anasema kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Uwe kielelezo. Katika nini? Anasema kwamba katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani. Kumbe kama amesema kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, manake kumbe na kinyume chake inawezekana. Kumbe inaweza ikafika mahali watu wakaudharau ujana wako. Sasa hapa anasema kwamba mtu awaye yeyote, mtu yeyote asiudharau ujana wako. Anaweza akaudharau ujana wako katika namna mbalimbali. Yaani viko vyanzo mbalimbali ambavyo vinaweza vikawa chanzo cha kuudharau, cha ujana wako kudharauliwa. Siku moja nikawa natafakari kitu kimoja, nikawa naandaa somo moja linasema ya kwamba kuondoa rakini katika utumishi. Kuondoa rakini katika utumishi. Manake nini kuondoa rakini? Manake watu wanakuwa wanasema kwamba ni mtumishi lakini kuna kasoro fulani. Ni mtumishi lakini kuna kasoro fulani. Ni mtumishi lakini ni ombaomba. Ni mtumishi lakini ni mchafu. Ni mtumishi lakini hana kiasi. Ni mtumishi lakini, yani kuna kuwa na vilakini lakini ambao vinauharibu utumishi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Ni mtumishi kabisa, ni mtumishi kabisa, ni kijana kabisa, lakini kuna eneo fulani ambalo unapata shida, yani kuna watu wanashinda kuclassify wewe, vinakuletea shida. Sasa hapa anasema mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako. Mtu awe, yani awe mchungaji, awe ni mama, awe ni mtoto, awe ni kijana mwenzako, awe ni nani, asiudharau ujana wako. Uwe ni kazini kwako. Hata kama ukiwa kazini kwako, hapo around watu wanaokuzunguka wasiudharau ujana wako, kwamba yani zile kasoro zisizokuwa za muhimu, wasiudharau. Sasa anaenda kusema kwamba bali uwe kielelezo. Uwe kielelezo, kwa Kiingereza wametumia neno example. Maanake uwe mfano. Sasa uwe mfano katika lipi sasa? Anasema kwamba bali uwe kielelezo kwa waaminio, katika usemi. Sasa tuanze na tudili kwanza na hapa katika usemi. Watu wengi ni kweli vijana, Mungu ametupa neema, tunapenda kumtumikia Mungu, wengine hapo ni wahubiri, ni watumishi mbalimbali makanisani, wapo katika namna mbalimbali. Lakini sasa tunafeli kwenye usemi. Na hapo lazima tupate kujitathmini ya kwamba hivi mimi kama kijana usemi wangu ukoje? Ninapokuwa na ndugu zangu, ninapokuwa na jamii na rafiki zangu, ninapokuwa na watumishi wa Mungu. Kuna watu wengine ni rangi mbili, ni kijana lakini ni rangi mbili. Anapokuwa na vijana wenzake ni mtu mwingine, anapokuwa na watumishi wa Mungu ni mtu mwingine, anapokuwa na mchungaji ni mtu mwingine, na anapokuwa na rafiki yake ni mtu mwingine. Sasa Mungu anachukizwa na mtu wa jinsi hiyo. Tunatakiwa tuwe uniform katika kila eneo, tuwe na sura moja. Moja ya vitu ambavyo mimi napambana navyo sana ni kuhakikisha ya kwamba ninapokuwa niko peke yangu iwe the same ninapokuwa na ndugu zangu. Sio ninapokuwa na mtumishi wa Mungu hapa ninakuwa mnyenyekevu, lakini ninapokuwa nimetoka, ninapokuwa na kule mtaani nakuwa na watu wengine, nakuwa wa sura nyingine. Yaani unakuwa na lugha mbili, unakuwa na lugha mbili. Unakuwa na lugha ya unapokuwa ibadani, unapokuwa kanisani, unapokuwa na ndugu zako wa kiroho, unakuwa na lugha fulani. Unakuwa mnyenyekevu, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, haleluya. Unakuwa mnyenyekevu na mikono unashika pamoja, kuonyesha una unyenyekevu fulani. Lakini ukitoka ni yule yule, ukaingia kule wanaitwa kwa washikaji, unakuwa ni wa oya mwanangu, oya mwanangu, mshikaji vipi? Unakuwa na lugha fulani hivi. Sasa anasema uwe kielelezo katika usemi. Usemi wako ni upi? Sio unapokuwa na jamaa zako unashindwa, unaona sasa hapa sasa lugha hapa nikibadilisha lugha hapa si wataniona wa ajabu sana. Hapa si watanishangaa sana. Sasa tusome Wakolosai ile sura ya 4. Tupo katika eneo la usemi. Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wa 5. Lazima tuwe vielelezo kijana, lazima yani wakikuona waseme kwamba hakika huyu ni kijana. Wanapokutazama usemi wako ukufananie. Kabla hatujasoma hiyo, hebu tusome kwanza Mathayo, tuanze na Mathayo kwanza. Tusome Mathayo 26, tuone kitu hapo ambacho nilikipenda sana. Kitabu cha Mathayo 26 na ule mstari wa 20 wa 73. Biblia inasema hivi, 73 mstari wa 73, 26 Mathayo. Biblia inasema hivi, punde kidogo wale, tuanzie mstari wa 69. Na Petro alikuwa ameketi nje behewani, kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akasema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona, akamwambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwapo pamoja na Yesu Nazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea, wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Point yangu hapa, ukasema kwamba wewe hata ongea yako tu ya kutambulisha wewe ulikuwa mwanafunzi wa Yesu. Yaani Petro anajaribu kujificha, lakini ule usemi tu akizungumza tu wanajua hakika huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Huyu alikuwa. Kwa hiyo inatakiwa kumbe sisi kama watumishi wa Mungu, sisi kama watumishi wa Mungu vijana, hata usemi wetu utuonyeshe ya kwamba ni watakatifu, ni wana wa Mungu, ni wacha Mungu. Unapokuwa umejichanganya kwa watu, kwa vijana wenzako, wajue ya kwamba wewe ni mcha Mungu. Kwa sababu kuna mimi ninaamini kwamba kuna watu wengine, jana nilisema kitu kimoja nikasema kwamba kuna vijana wengine hata kuishika Biblia kutembea nao barabarani anaona aibu, hana ujasiri huo. Hana ujasiri huo. Mnaweza mkaenda naye kufanya uinjilisti, labda mnaenda mtaani kufanya uinjilisti, lakini anakuwa anaogopa kiasi kwamba yani hawezi kuzungumza, hawezi kusema. Ni kweli kuna wakati mwingine unakuwa na hofu na sasa hapa naenda kusemaje, wakiniona nimebeba Biblia mbona naonekana wa ajabu sana. Sasa tukituulizane vijana, tuulizane kitu hichi hapa, ya kwamba ikiwa wavuta bangi wanatembea na zile bangi zao au sigara zao wameziweka masikioni wanatangaza, iweje sisi wa Kristo tushindwe kukitangaza kile ambacho tulichokibeba? Tunapokutana kanisani tunakuwa wajuaji kweli kweli. Yaani tunakuwa watu wa rohoni tunapokuwa tuko kanisani. Wewe utakuta mtu, Bwana Yesu asifiwe, unamhubiri kweli kweli, anahubiri wewe, ana mnyenyekevu kweli kweli, ila anapokuwa mtaani utafikiri ndugu hajawahi kuokoka.
Sasa unawaza huyu mtu namna gani? Kwa sababu naona muda unakimbia, ngoja nifupishe mambo. Kwa hiyo katika usemi wetu lazima ututambulishe ya kwamba sisi tumeokoka. Unapokuwa na vijana wako, vijana wako wajue ya kwamba wewe hakika umeokoka, wavuta hata katika vile ulivyo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Kwa hiyo lazima usemi wetu, kuna vitabu vingi hapa, kuna kitabu cha Wakolosai ambayo nilikuwa nimesema Wakolosai sura ya 4 na mstari wa 5, kama unaweza ukavinoti. Lakini pia kuna Mathayo pia sura ya 5 na mstari wa 37. Naona hii niliandika wacha hebu tuisome hii haraka haraka. Mathayo sura ya 5 mstari wa 37. Natamani leo tufikie viwango hatua fulani, na mahali natamani tukafikie katika somo letu, halafu wakati ujao tuwe na mambo mengine tena. Sasa Mathayo sura ya 5 mstari wa 37 inasema hivi, 5:37 inasema, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Unaweza ukaulizwa, mtumishi, umeokoka? Unaanza kuminyamia midomo, unakuwa huna ujasiri, unakuwa huna ujasiri wa kumhubiri hata Yesu. Unapokuwa umekutana wenzako unaanza watanionaje, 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 watanionaje. Watu tunaenda kufanya uinjilisti, tunaenda kufanya uinjilisti. Yaani unaona kabisa mtu kama mbona haelewi huyu, unakuwa unaogopa, hapa naanza kusemaje, yani naanza kusemaje? Lakini uinjilisti, kuhubiri, tumepewa na Kristo. Kristo ametuagiza tuitangaze injili yake kwa ulimwengu wote. Akasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Lakini leo ni kijana hawezi hata akahubiri, hawezi hata akashuhudia, hawezi hata akamdhihirisha kile ambacho kumdhihirisha Kristo aliyembeba. Lazima tumdhihirishe Kristo. Anasema kwamba unaweza ukajikuta kijana mwingine wakati anaona dhambi kabisa kwamba katika hili kwa kweli hili ni dhambi, ni uovu kabisa, lakini huwezi ukawa na ujasiri wa kukemea ile dhambi. Anasema ya kwamba msishirikiane na matendo maovu yasiyozaa, bali myakemee. Je, lazima tuulizane kwamba je, hayo matendo maovu tunayakemea au ndo tunaungana nao na kuanza kusapoti? Unaambiwa kabisa, unaona kabisa hili neno ni mtego. Hili neno limekuja kama mtego, lakini kama kijana unashinda kugundua ya kwamba huu ni mtego, na badala yake unaanza kuchekacheka. Na kitu ambacho nikikemee kwa vijana ni maisha ya kuchekacheka, kuchekacheka, kukenua kenuana, kukenuliana tu meno. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Mimi niwaambieni kweli, niwaambieni kabisa. Najua moja ya eneo ambalo ni hatari kwa vijana, nilisema tangu jana ya kwamba ni kuuweza mwili. Vijana wengi tunapata shida hasa kwenye kuuweza mwili, kwenye kuuweza mwili. Sasa tunashindwa kuuweza mwili kwa sababu ya maandalizi. Maandalizi tutakuja kujifunza. Moja ya maeneo ambayo tutakuwa tudili nayo pia ni mazingira. Mungu atatupa wakati mwingine tutakuja kujadili vizuri ya kwamba chanzo cha vijana wengi kuanguka hasa kwenye dhambi hii ya uasherati, dhambi ya zinaa. Moja ya maeneo muhimu ni mazingira. Kuchekacheka tu. Yaani wewe ni kijana wa kike, wa kiume, kijana wa kiume, una mazingira yako na vijana wa kike, umeyawekaje? Mnakaa tu mko pamoja kisa eti mpendwa, tunasali pamoja. Wapendwa, niwaambieni kweli kabisa katika jina la Yesu na kusii, hii dhambi usije ukalete eti tunafahamiana bwana, huyu ni tunasoma naye, sijui tunasoma naye, sijui huyu ni mpendwa mwenzangu, tunaimba wote praise, sijui ni jirani yangu. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Mwili hii ni kweli tunaokoka, lakini mwili huu hautaki mapenzi ya Kristo, hautaki mapenzi ya Mungu. Matamanio ya mwili huu ni mapenzi ni ya hapa hapa tu duniani, haujawahi kuyawaza ya mbinguni. Mwili huu hauyawazi ya mbinguni, unayawaza tu daima ya duniani. Utaweza ukajikuta, unaweza ukashangaa kwamba kwa nini vijana wengi leo uasherati, uzinzi imekuwa ni janga la taifa, yani limekuwa ni janga la taifa. Shida iko wapi? Shida ni mazingira. Shida ni mazingira. Unapigiana simu kijana wa kiume, unampigia simu kijana wa kike saa 2, saa 3 usiku. Halo, nilikuwa nakusalimia, unaendeleaje? Umekula nini? Umependeza leo saa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Nakwambieni kweli, ikiwa kama utakosa msimamo wa kutoka ndani, nakwambia kweli, nakwambia kweli, wala sikutii moyo katika eneo hili. Ni eneo ambalo ni hatarishi kuliko maeneo yote. Ndio maana anasema kwamba ikimbieni zinaa, dhambi zote zifanyike. Samahani, naona kama vile nimetoka sio ndani ya somo, lakini Roho Mtakatifu anavyotusaidia tunatembea huko huko. Anasema kwamba ikimbieni zinaa, dhambi zote zinafanya, dhambi zote ni nje ya mwili, lakini yeye afanyaye zinaa ni katika mwili wake. Kwa hiyo kati ya maeneo ambayo shetani anayatafuta sana na kati ya maeneo ambayo huwa yanaangusha sana kwa kasi sana na kwa haraka ni eneo la zinaa, eneo la uzinzi. Yaani hapo unaweza ukaporomoka, unaporomoka kwa haraka na kurudi ni gharama kuliko unavyodhani. Ni gharama, ni gharama, ni gharama. Kwa hiyo lazima tuweke mazingira, mazingira ya kutulinda, mazingira ya kukulinda usishikike kama kijana. Yaani wewe ni wa kike usishikike, wewe ni wa kiume usishikike. Wapendwa, hivi nilikuwa nazungumza wapi? Si nilikuwa nasema siku moja juzi kweli Jumapili nilikuwa nahubiri kwenye gari, kwenye basi, nikawa nawaambia wewe kama ni mzuri ni mzuri tu, haina haja ya kuanza kutengeneza mazingira ya kujipendekeza ili wakupende, vijana wakupende, wewe ni wa kike wakupende, wewe ni wa kiume wakupende. Unajipendekeza ili iweje? Ikiwa kama ni issue za kuoa, wakati utafika wa kuoa utaoa. Mungu amekuandalia mke wako mzuri tu ambaye mtaishi vizuri na katika kusudi la Kristo. Kama ni mambo yote mazuri yapo, Kristo amekwisha kukuandalia utakapojitunza. Yaani sikiliza, ukijitunza wewe na Kristo naye atakupa mwanamke ambaye aliyejitunza. Yaani wewe kama ni kichwa maji na Mungu atakupa wa hivyo hivyo. Kama wewe umejihifadhi na Mungu naye atakupa wa vivyo hivyo. Kwa hiyo kama vijana lazima tuwe vielelezo katika usemi, lazima uwe kielelezo. Na namba 2 ni mwenendo. Sasa haya ngoja niyajumlishe vyote, maana sasa hapa tumalize. Kwamba katika mwenendo wetu ukoje, mwenendo wako ukoje, kuvaa kwako kukoje, kuishi kwako na rafiki zako kukoje, unaishiishije, yani unaishiishije. Lazima kuwafae, yani kuendane na Kristo. Hapa nilikuwa kuna kitabu hapa cha Wafilipi sura ya kwanza 27. Wafilipi sura ya kwanza na mstari wa 27. Hapa nazungumza na wale ambao wamejikana ya kwamba kwa namna yoyote mimi lazima nimtafute Kristo. Haijalishi wengi wameshindwa, haijalishi wengi wameferi, haijalishi wengi wameanguka, lakini mimi liwalo na liwe lazima nikamuone Kristo. Nimenuia, nimekusudia. Kwa lazima tuwe na mbinu ambazo zitakazotuwezesha kupiga mbio na kuleta matokeo katika Kristo ambayo yatakayotufaa zaidi. 27 wa Filipi sura ya kwanza inasema hivi: lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kwenu na kuwaona ninyi, au nisipokuwapo niyasikie mambo yenu kama mna hapa tu, kwamba lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili. Kumbe mwenendo wetu lazima uwe kama unavyoipasa Injili. Kumbe kuna mwenendo ambao unakuwa katika mwenendo ambao unaipasa Injili, au ukawa katika mwenendo ambao hauipasi Injili. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Kwa hiyo wapendwa, lazima tuwe vielelezo. Sio na wewe una majinsi yamechanika chanika, yani umekakaa, alafu ni mlokole, ni Mkristo, unataka unawe utangaze Injili ya wapendwa, mbingu ni kujikana. Kama tutashinda kujikana, wapendwa, tutaisikia tu mbingu, tutasikia tu mbingu. Tutaishia kuihubiri tu mbingu, tutaishia tu kuitangaza mbingu, lakini kama tusipojikana kutoka ndani ya mioyo yetu. Na wewe kijana una vinguo ambavyo hata vinguo vyenyewe vya kipaji, yani ambavyo havipo, yani havimtukuzi Kristo. Na wewe umo, unakuta kijana ana kisuruali hicho kikubwa, kishati kikubwa, yani ambavyo ukimwangalia unafikiri hivi huyu namna gani? Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia, msifuatishe namna dunia hii, wala msiipende dunia. Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Lakini na sisi leo tumo kwenye mipira, tumo huku, tuko kwenye huku, tuko, yani tunahangaika, tunahangaika, dunia inakwenda kushoto, naona inaenda kushoto, inaenda kulia, naona inaenda kulia, unahangaika, unahangaika, wapendwa, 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 wapendwa. Kama tusipochukua hatua, kama tusipochukua hatua wakati huu, na bahati mbaya tupo katika nyakati za mwisho za mwisho za mwisho, tupo katika nyakati za mwisho.
Mtu sio uwezo ukaamini jambo hili, lakini tupo katika nyakati za mwisho. Shetani ameongeza weledi kulishambulia kanisa, kuwashambulia watakatifu Bwana, especially vijana. Unaweza ukaona, nikawa nasema kwamba nimesema hapo mwanzo kwamba Mungu anawatafuta vijana, lakini pia shetani anatafuta vijana. Unaweza ukaona, hebu angalieni wakina Zuchu hao, wakina Nandy, sijui wakina Rihanna, ni vijana wadogo wadogo tu, sijui nani huyo ambaye hata miaka 20 nafikiri sijui hajafikisha, sijui ndo nani, sijui ndo Nandy, sijui ndo Zuchu, mimi siwajui hata. Lakini nikawa nasikia sikia kitu hichi hapo kwamba ni binti mdogo sana. Lakini hao ndio wanatikisa dunia, sio Afrika, sio Ulaya tu, ni dunia, ni vijana wale wale wakina Diamond wameanza wakiwa wadogo. Shetani anawatumia wakiwa wadogo kuchafua dunia, kuleta maovu. Sasa wewe na sisi tumo tu vijana tunaendeaendeamo tu na sisi. Hey, Biblia inasema kwamba msishirikiane na matendo ya giza yasiyozaa bali myakemee. Je, tunayakemea au huna hata ujasiri? Unajikuta tu hatuna hata ujasiri, hatuwezi tukakemea dhambi. Tunahubiri. Haya, tunahubiri basi. Tunahubiri. Unakuta mtu akapewa anahubiri mkutano si wa nje, anasema wapendwa mbarikiwe, tunaenda mbinguni kwa neema, mbarikiwe wewe. Abarikiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Ni lazima ifike mahali sasa tuamue. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ifike mahali kama vijana tuamue kumtumikia Mungu. Tuikatae dunia na mambo yote. Tuamue kumfuata Yesu Kristo. Ya kwamba liwalo na liwe, nibaki peke yangu ila nimfuate Yesu Kristo. Nionekane mjinga, nionekane nimepitwa na wakati, nionekane sifai, sina akili, ni bora zaidi kuliko kujifanya mwenye akili huku naenda kuzimu. Basi natamani nikaombe. Tukaombe. Ikiwa kuna namna ambavyo unaona kabisa kuna jambo ambalo Mungu hakusemesha, basi naomba tukamwambie Mungu, tumweleze ukweli ya kwamba tunatamani Kristo kukuishia wewe, ya kwamba natamani Mungu niishi sawa sawa mapenzi yako, natamani Kristo unipe nguvu, nguvu ya kushinda, nguvu ya kukutumikia wewe na kuwa kielelezo. Ujana wangu, maisha yangu ni kutumikia wewe.